Wanaharakati TV.
Ni kweli watu wanahesabiwa na zoezi la sensa limezidi kuendelea nchini Tanzania. Mwitikio ni mkubwa na watu bado wanaendelea kujua nini maana ya sensa na wanaendelea kuhesabiwa kama kawaida. Na mara nyingi serikali ikitangaza kitu, Watanzania wanakuwa ni waelewa na wanaelewa nini maana ya sensa. Nipo mtaani, nataka nizungumze na wananchi kuhusiana na sensa. Je, wale waliohesabiwa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu na kadhalika na kadhalika. Jina langu ni Emy Mwaipopo kutoka Wanaharakati TV. Twende tuongee na wananchi wanaoelewa gani kuhusiana na sensa, japokuwa wameelewa zaidi, lakini tujue mtaani kuna nini. Tuko mtaani kuzungumza na wananchi kuhusiana na zoezi la sensa linaloendelea. Lilianza rasmi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tumemtafuta mzee wetu hapa, atatueleza jina lake nani, lakini yeye mara ngapi amehesabishwa sensa hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe kwamba sensa ni kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea nchini Tanzania kwa takriban wiki moja. Mawakala wako mtaani wanaendelea na zoezi la sensa kuhesabisha watu. Shikamoo mzee.
Marhaba, habari za leo?
Nzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Chano Abdalla Chano, mkazi wa Makanya.
Zoezi la sensa wewe umelionaje kwa ujumla?
Zoezi la sensa linakwenda vizuri, japokuwa kuna changamoto kwa watu wachache ambao bado onekana kuna changamoto ya uelewa, lakini asilimia kubwa wanaelewa.
Na wewe umeanza kuhesabiwa sensa mwaka gani?
Mimi hii ni sensa yangu ya tano, lakini sensa ya kwanza nilikuwa bado mdogo sana. Lakini hii ni sensa yangu, lakini sensa nne nikiwa na akili timamu. Kwa hiyo hii ni sensa yangu ya tano.
Hizo sensa za nyuma hizo nne zilizopita ulizionaje jinsi mawakala wanavyohesabisha watu?
Zilikuwa nakwenda vizuri na kulikuwa na ushirikishwaji ambao wajumbe wa nyumba kumi walitoa msaada mkubwa kwa makarani. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na safari hii. Wajumbe wanaonekana kama wamekuwa pembeni, lakini zoezi linakwenda vizuri.
Lakini pia mwaka huu bila shaka umehesabiwa mzee.
Nimehesabiwa.
Karani alipofika nyumbani kwako, maswali aliyokuuliza vipi?
Maswali ya kawaida yote yanajibika, maswali ya msingi kabisa. Ni kwa ajili ya kutaka kujua, serikali inataka kujua wananchi wake wako kwenye hali gani ya kimaisha.
Lakini maswali wanaouliza sensa ya mwaka huu na miaka ya nyuma, sisi inawezekana tulikuwa tujazaliwa, yanafanana au ni tofauti?
Yako ambayo yanafanana, mengine kidogo yamepishana yale ya mwanzo. Kumekuwa na maswali mapya, lakini yote yanajibika.
Lakini kuna wengine hawajui hayo maswali mapya ambao sasa wamezaliwa mwaka 2090 hawajui ni maswali gani ambayo yamebadilika. Ni tofauti yale maswali ya zamani na sasa hivi, ni yapi ambayo ni mageni kwenu?
Kwa mfano umiliki wa ardhi, vitambulisho vya NIDA, hivyo zamani havikuwepo. Kwa hiyo ni swali jipya kwa mara hii. Vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, hivyo vitu havikuwepo, lakini safari hii vipo.
Na wewe ulifikiwa kuhesabiwa lini?
Nimehesabiwa siku ya kwanza kabisa, siku ya tarehe 23.
23.
Ndio.
Kwa hiyo utofauti wa sensa ya zamani na sasa hivi ni upi mkubwa sana?
Tofauti ni kidogo, sehemu chache tu, kwa sababu watu wengine wanafikiria kwamba kwa nini tunahesabiwa, ina maana kutakuwa na malipo, kitu ambacho sio fikra nzuri, kwa sababu serikali inataka kujua ina wananchi wangapi. Inapoleta maendeleo inajua inaleta maendeleo kwa wananchi wangapi, ndio lengo la serikali.
Na wale ambao umewaona labda wako vijiweni wanazungumza kuhusu sensa hawana uelewa mzuri na kuhusu sensa, umejaribu kuwaeleza kwamba sensa inatakiwa tu serikali ijue idadi ya watu ili iweze kufanya maendeleo au?
Wapo bahati nzuri wako kwenye vijiji huko, wako ambao wanaelewa, wanaelimishana wenyewe kwa wenyewe. Wako ambao kidogo wana tatizo la uelewa, lakini wale ambao wanaelewa na ambao tayari wameshapitiwa na makarani wa sensa wameanza kuelimisha wenzao na wanaanza kuitikia.
Na mtaani kwako sasa mwamko uko vipi wa kuhesabiwa?
Mwamko mtaani kwangu uko vizuri sana sana, nashukuru kwa hilo, wako vizuri.
na watu wanazidi kuhesabiwa Na majirani zako karibia wote wamehesabiwa au bado hawajafikiwa na makarani?
Asilimia 95 wameshapitiwa na makarani.
Lakini pia tunaona mwaka huu kuna vishikwambi vile wanasema zile kama iPad wanatumia. Zamani walikuwa wanatumia nini kuhesabisha?
Zamani walikuwa wanatumia madaftari.
Wanakuoji, wanaandika. Kidogo science unajua imekuwa, kwa hiyo japokuwa na maswali mengi lakini wanatumia muda mfupi kwa sababu hawaandiki, wanaingiza kwenye mfumo.
Kwa hiyo wale wa zamani walikuwa wanaandika kwenye madaftari, akifika kwenye nyumba moja ilikuwa inachukua muda mrefu au alikuwa wana maswali machache?
Maswali yalikuwa machache. Walikuwa wachukua muda mrefu, lakini kwa sababu maswali yalikuwa machache, kwa sababu unajua kuandika ni tofauti na unapo Google kitu kama hicho.
Lakini mitandaoni huko umeendelea kuona watu wakifanya yani vituko kwa ajili ya sensa mwaka huu. Kipindi cha nyuma hivi vituko vilikuwepo au ni mwamko wa vijana sasa hivi?
Huo haikuwepo zamani, vituko havikuwepo.
Lakini wewe umekutana navyo mtandaoni?
Nimeona.
Unawaambia nini vijana ambao wanafanya mzaa mambo ya serious ambao ni mambo ya kiserikali? Serikali inataka ijue idadi ya watu kwa ajili ya maendeleo, wao wanafanya mizaa. Unawaambia nini vijana?
Ndio vijana wabadilike kwa sababu serikali inategemea nguvu kazi ya vijana. Sasa vijana ambao wanategemewa na serikali wanapokuwa wanafanya mambo ya mchezo, wanaona kwamba vijana bado hawajawa makini. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike, waunge mkono jitihada zinazofanywa na serikali.
Unawaambia nini ambao hawajahesabiwa mpaka sasa?
Wajitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa, kwa sababu kama vile anavyotolea mfano Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba unapofanya matumizi ndani, kwa mfano una familia ya watu watatu, kwa hiyo unaponunua mchele au unga lazima uone budget kwamba kwa mfano mtu mmoja anakula robo, ukinunua nusu kwa watu watatu ina maana haiwezi kutosha, mtu mmoja atawapunja wenzie. Kwa hiyo kama mtu mmoja anakula robo na una familia ya watu wanne, ina maana utanunua kilo moja. Kwa hiyo serikali ndio inachokifanya.
Sasa bila shaka Watanzania watakuwa wamekuelewa na wamejua kwamba wanatakiwa wahesabiwe kwa sababu gani sasa.
Wananchi wanahesabiwa kwa sababu serikali inapanga mipango yake ya maendeleo ya 2025 mpaka na 30. Kwa hiyo haiwezi kufanya maendeleo kama haijui ina watu wangapi, kwa sababu kwa mfano eneo lako lina watu wachache, una sababu kuletewa hospitali, kituo cha afya. Watu wachache ina maana utapelekewa zahanati. Wakiwa ni watu wengi ina maana kituo cha afya au hospitali. Kwa hiyo serikali haiwezi kupeleka huduma pale ambapo hakuna idadi kubwa ya watu. Inapeleka huduma za maendeleo kutokana na idadi ya watu.
Na kuna wananchi ambao wamekuwa wakisema tunahesabiwa sasa, tunahesabiwa ili tupewe vitu fulani, tunahesabiwa ili vitu fulani. Umekutana na story kama hiyo?
Changamoto hizo zipo kwenye baadhi ya vijiwe, lakini mimi nashukuru kwamba wako vijana ambao bado wana usugu, lakini wanaendelea kupeana elimu, wanaendelea kubadilika. Nashukuru kwa hilo.
Naitwa Habibu Ali Zambo, mkazi wa Magomeni.
Magomeni. Wewe umehesabiwa?
Mimi nimehesabiwa na zoezi limeenda vizuri tu.
Umehesabiwa lini?
Nimehesabiwa ile siku ya kwanza tu ile.
Siku ya kwanza. Ulikuwa nyumbani au hapa ofisini kwako?
Nilikuwa nyumbani.
Karani alipofika nyumbani kwako kukuhesabu, wewe ulionaje lile zoezi kwa ujumla mpaka anapomaliza kukuuliza yale maswali?
Limeenda vizuri tu. Nimeulizwa maswali mazuri tu, wala hapakuwa na chochote yani.
Hakuna swali ambalo uliuliza lilikuwa na ukakasi kwako kulijibu mpaka alijibu mke wako?
Hakuna.
Na ni mara yako ya kwanza kuhesabiwa sensa au ni mara ya pili?
Mimi ni mara yangu ya kwanza, lakini zoezi limeenda vizuri kabisa yani.
Mimi naitwa Omari Yusufu, ni mkazi wa Makanya, mtaa wa Babati.
Okay, sawa sawa. Umehesabiwa kwanza?
Naam.
Ni mara yako ya ngapi kuhesabiwa sensa?
Hii sasa hivi ni mara ya pili.
Sensa yako ya mara ya kwanza na ya hii ya pili, utofauti wake ni upi?
Mara ya kwanza walikuwa wanapita tu kwa kuhesabu kwa watu wenye nani, lakini sasa hivi imekuwa na vitu vingi ambavyo vimeongezeka, kwamba umuhimu wa kuzaliwa wapi, una shughuli gani, je, umetoka katika mkoa gani na hapo umeingia lini. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vina taarifa ambayo mtu mwenyewe unaweza ukazitoa kuliko mtu mwingine kukutolea. Kwa hiyo ilikuwa ina umuhimu sana wewe mwenyewe kubaki.
Mimi naitwa Bwana Mohamed Said bin Fumo, mkazi wa mtaa Babati. Ndio.
Wewe umehesabiwa?
Mimi nimehesabiwa juzi tarehe 24. Tarehe 24, tarehe 23 imeanza. Nilikakaa mpaka saa 12 hawakutokea. Lakini bahati nzuri tarehe 24 wakaja wakanihesabu.
Ni mara yako ya ngapi kuhesabiwa?
Ni mara nyingi nimehesabiwa kwa sababu toka nasoma nilikuwa nahesabiwa sensa. Ila sikumbuki ni mara ngapi, lakini
Yaani ile ukiwa unajitambua kabisa.
Nilikuwa nitambua, nafikiri zinapita mara 5 6.
Naitwa Mariam.
Ramadhani.
Mariam Ramadhani. Wewe umehesabiwa kwanza?
Nimeshahesabiwa.
Zoezi la sensa kwako limekwendaje?
Kwangu limeenda vizuri. Nimelifurahia.
Umehesabiwa lini?
Nimehesabiwa tangu siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Karani alipofika nyumbani kwako wewe ulimpokeaje?
Nilimpokea vizuri tu kama mteja wangu akuja kunioji.
Lakini kuna watu ambao hawaelewi sensa, kwa nini wanahesabiwa? Wewe unawaambia nini watu wa namna hii?
Sensa ni mwamko wa maendeleo yetu, kujulikana katika maendeleo yetu ya nchi, tunahitajika kupata kitu gani na kitu gani ambacho sehemu yetu hakipo, ambacho kitafanyiwa utafiti kwa uzuri.
Naitwa John Joseph Chingenya.
Mtu akikwambia sensa kwa haraka haraka, sensa ni nini?
Sensa. Sensa ni kujua takwimu ya wananchi. Yani wananchi wa kwenye taifa husika tuseme. Yani takwimu zijue kwamba bwana, mimi taifa langu na wananchi fulani au nchi yangu ina wananchi kadhaa.
Kwa nini tunahesabiwa?
Tunahesabiwa kutokana kwamba unapohesabiwa sensa, hata rais anapojua kuwa nchi yangu ina watu kadhaa, hata ikitokea labda kuna misaada, maana kuna misaada inatoka wao, unahesabia bwana walemavu wako ngapi au wanafunzi wako ngapi, kwa hata kuna zile misaada ya shule, labda kama kuna upungufu wa shule kuongezwa, wanakuwa wanajua bajeti inaenda vipi.
Wewe umehesabiwa?
Nimehesabiwa.
Umehesabiwa lini?
Tarehe 23 sensa ilipoanza.
Jina lako ni nani?
Yusuf Omari Omari. Mimi nashukuru nimehesabiwa, ndio nilikuwa ndio mtu wa kwanza katika zoezi hili.
Ni mara yako ya ngapi kuhesabiwa sensa?
Nadhani vipindi vyote nimehesabiwa.
Vipindi vya nyuma sensa ilikuwaje?
Sensa vipindi vya nyuma kidogo kulikuwa na nafuu kwa sababu kulikuwa na yale makaratasi, kujaza kwake ilikuwa ni kwepesi kuliko sasa hivi ambapo kuojiwa ojiwa na nini inachukua nini kidogo muda, mtu anakaa hapo masaa mawili matatu, kwa hiyo kidogo kuna kuwa na uzito. Lakini kungekuwa maoni yangu ingependekezwa kuwa maswali yale yaorodheshwe katika fomu, inakuwa ni rahisi mtu kunini, na mara vile vidubasha vyenyewe vile vishikwambi hivyo, mara vimepoteza network, mara hivi, basi inakuwa ni usumbufu kidogo.
Zamani mlikuwa mnaulizwa kwa kuandika au
kwa kuandika?
Na maswali yalikuwa ni machache?
Machache sana. Lakini safari hii imeongezeka kidogo. Si vibaya katika mfumo labda waliouona unaweza ukasaidia zaidi.
Katika pitapita zako umeshakutana na washikaji ambao hawaelewi nini maana sensa?
Changamoto hizo zikosekani. Changamoto hazikosekani. Yaani katika elimu yoyote ile, hata mkiwa darasani, binadamu wote mnakuwa tofauti. Kuna wengine wanauelewa, kuna wengine hawaelewi, kuna wengine wako wanauelewa wa chini. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini unajaribu kumfahamisha mtu kuona kwamba nini athari zake. Kwa hiyo tunajaribu kuwafahamisha, lakini mtu mwingine anakuja na kuelewa na yeye anakubali kuhesabika, kwa sababu kwa mfano sisi kata yetu hii ya Ndugumbi haina hospitali ya kata. Kwa hiyo unamtolea mtu mfano, unamwambia kwamba hospitali tuliokuwa nayo ya Magomeni, lakini Magomeni inazungumzia ni hospitali ya wilaya, lakini kwa sababu iko kwetu tunakosa sisi hospitali ya kata. Sasa tukiwa tunahesabiwa katika sensa, population ikiwa kubwa sana, tuna haki ya serikali kuomba labda hospitali ya kata na sisi tukapata hospitali ya kata. Kwa hiyo kuna vichangamoto kama hivyo, unamfahamisha mtu ili ajue katika maendeleo kwamba idadi ya watu inavyozidi kuongezeka, basi kuna changamoto fulani ambazo zinakosekana katika mtaa au eneo husika ili iweze kuna nini. Kwa hiyo pale ndo unapomshawishi mtu anaingia moja kwa moja, anajua kumbe umuhimu wa kuhesabiwa, kuingia katika takwimu, hata kuna huduma zingine za kiserikali za kijamii zinapaswa kukua katika mtaa wetu.
Wewe ni mara yako ya ngapi kuhesabiwa?
Mara yangu ya pili.
Mara ya kwanza ilikuwaje na sasa hivi unaonaje utofauti wake?
Mara ya kwanza ilikuwa si kama hii ya safari. Ya safari ni ya kidijitali.
Mara ya kwanza ilikuwaje?
Si ya kawaida tu ile.
Ila sasa hivi kitu gani kimekushangaza kwenye sensa ya mwaka huu ambacho unasema kuna utofauti?
Utofauti wake safari, naona maswali yake ni tofauti na yale ya kwanza tuliojiwaga miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma mliojiwa vipi miaka ya nyuma?
Hili tu unaulizwa jina lako nani, unafanya kazi gani, tumemaliza. Sasa hivi ina vipengele vingi.
Kipengele kipi ambacho wewe labda umekiona umeulizwa?
Kile ambacho kiona kigeni cha kuuza, kwa mfano kama mimi nafanya biashara hapa naingiza shilingi ngapi kwa siku. Nimeona kipengele kigeni kidogo kwangu.
Sensa mwaka huu imekwenda tofauti kidogo, kwa sababu hata maswali yake ni tofauti na miaka ya nyuma, kwa sababu sasa hivi unaulizwa mpaka una jiko la umeme, una jiko la gesi, si una pasi ya mkaa, si unafuga samaki, yani vitu tofauti. Miaka ya nyuma unataja tu umri wako, umesoma shule gani, unakaa una familia watoto wangapi, basi. Lakini sasa hivi imekwenda tofauti kidogo. Alafu na zoezi naona limekuwa gumu kidogo kutokana na mfumo wa mambo ya kidigitali haya. Limechukua nini, limechelewa. Sababu mpaka hivi sasa hivi kuna watu bado hawajahesabiwa.
Kwa mara ya kwanza zoezi lilikuwa linaendaje hicho kipindi cha nyuma?
Kipindi cha nyuma kwa mara ya kwanza zoezi lilikuwa siku moja tu mtoto mnahesabiwa. Walikuwa wanachukua walimu wa shule za msingi, wanachukua wengi wa kutosha, wasopita mitaani Jumapili, na kwa siku ya Jumapili watu wako nyumbani wanahesabia. Na kwa sababu labda kipindi hicho miaka nyuma mingine ilikuwa ni watu wachache nafikiri. Lakini sasa hivi labda Dar es Salaam sasa hivi inafika zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo ndio maana nafikiri inachelewa ni.
Karani alipofika nyumbani kwako mara ya kwanza ulimpokeaje?
Nilimpokea vizuri, ila zoezi kidogo lilikuwa zito maana maswali yamekuwa mengi mengi.
Kwa swali la kushangaza ni lipi kati mkoa, kwa sababu umesema swali yalikuwa mengi. Yalikuwa mangapi ya kwako?
Yalikuwa mengi, ila maswali ambayo yameshangaza maana unaulizwa usiku wa jana kwa mkia leo umelala na nani? Sasa kidogo inakuwa changamoto, na unaulizwa umetoka labda kijijini au wapi au sehemu tofauti kuja Dar umekuja kufanya nini, unajua? Kwa ni maswali yamekuwa kidogo changamoto, ila tumehesabiwa.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, hayo ni maoni ya wananchi kuhusiana na zoezi zima la sensa linaloendelea. Lilianza tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Wananchi wametoa maoni yao. Kuna waliohesabiwa mwaka mmoja, wengine miaka miwili, wengine mitatu. Jina langu ni Emy Mwaipopo na nyuma ya kamera yuko Laxman. Till next time, endelea kufuatilia Wanaharakati TV.